Huu mradi tulipopokea kwa maana ya kwamba tayari tumeshapata mradi ambao tunaweza kutegemea kwa mambo ya kilimo. Na mpaka kwa leo yani hatujui kinachoendelea. Naona kila mwaka ni vivi tu, wanapokuja wadisi kwamba waendeleze nani mradi huu haufanyii kazi, na mpaka leo tunaendelea tu kulia tu wananchi, kizingatia kwamba na mavuno ya mwaka huu yani hakuleta kutisha kwa maana ya kwamba mavuno mengi hapa. Kwa hiyo sisi kama mkuu wa mkoa kwa ujio wake kwa leo tunaomba aufanye mkakati ili mbuga ziweze kuwa na tija.
Yaani kutangia mwaka 2011 mpaka leo hatujapata mpunga. Mimi nilikuwa nasomesha watoto wangu tangu huo mwaka mpaka leo sisomeshi watoto. Sina jinsi. Nilikuwa na mbuga lakini maji haina maji, sasa nikafanye jinsi sasa. Sasa tulikuwa tunaomba labda kama huu mradi umeshindikana, jamani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa tu labda tu aturudishie zamani tuwe tunaziba kama kikundi tu wananchi hizi ambao tulikuwa tunaziba viziba vidogo vidogo ambavyo haviweza kutusaidia, kama huu mradi bado hawajajipanga, kwa sababu mradi huu wanaanza mwezi wa 7 waanzi, wanaanza mwezi wa 11, unafanya kazi wiki 2, mvua inanyesha, wanarudi. Ukiwauliza wanasema kwamba mwaka huu lazima maji mtayatumia, lakini mpaka leo yani mimi nimeshanichanganya mpaka nimekataa tamaa kulima.
Mradi wa umwagiliaji Kakese Mwamkulu uliopo chini ya usimamizi wa Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda ulipokelewa toka Halmashauri ya Wilaya ya Mpanda mwaka 2012-13 ukiwa umekamilika tayari kwa hatua ya ujenzi wa banio la umwagiliaji linalounganisha pamoja na daraja la kuvukia magari kama tunavyoliona hapo, pamoja wananchi pamoja na mifugo na kuvushia mazao. Mpaka sasa mradi umefikia 94%. Changamoto za mradi. Baadhi ya sababu ambazo zimesababisha utekelezaji wa skimu ya umwagiliaji Mwamkulu kuchelewa kukamilika ni kama ifuatavyo. Namba moja, tatizo la banio kwa maana intake kushindwa kusafirisha maji kutoka mto Katuma kuelekea mfereji mkuu ili aweze kusafirishwa mpaka mashambani. Tatizo la kutokuwepo wakandarasi wazalendo na waaminifu wa kujali miradi ya wananchi na kusababisha mradi kutofikia malengo yaliyokusudiwa.
Lakini changamoto ikaonekana ni hapa ambapo palijengwa, palisanifiwa, kila kitu kilisimamiwa na kanda. Hapa maji hayawezi kuingia kwenye intake yetu. Kwa hiyo hata sisi wakati fulani vikao vyetu vinasema tunaendelea kujenga mfereji na pengine tunaendelea kutumia hela nyingi, lakini katika uhalisia maji hayawezi kupita pale.
Kwa sababu mradi kwa kweli wananchi wamesubiri muda mrefu sana, na mwananchi kwa kweli kumweleza umekosea, sijui usanifu, design nini, kitu akiingia akilini, yeye anataka mradi anauona maji yafike na apande mpunga avune.
Kama tukishusha hii na kule tukashusha, maji yakipita yanaweza kaingia huko.
Mheshimiwa, hata huku hayaendi. Yaani design kwa kifupi ni poor.
Unajua, ukimwambia mwananchi kwamba design na nini, yeye anachojua kwamba apate maji ili aweze kulima mpunga vizuri na mazao mengine. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwamba kwanza niwape pole wananchi wa Mwamkulu kwa sababu muda wote wamekuwa wakisubiria mradi haujakamilika, na hii yote ni kutokana na kwamba ni changamoto ambazo za siku za nyuma, miradi ya umwagiliaji yote ikiwa ikisimamiwa na kanda zetu hizi, utakuta miradi mingi sana imeenda vibaya na imejengwa chini ya kiwango, na hii ni kutokana na kwamba usimamizi wake sio wa moja kwa moja wa halmashauri. Usimamizi wake utakuta watu wa kanda ndio wanafanya wanasimamia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba injinia wa kanda anatakiwa aje aripoti katika mkoa wa Katavi ndani ya wiki 2, ambaye alifanya usanifu wa mradi huu, aje atueleze ni namna gani mradi huu utaleta tija kwa jamii yetu na si vinginevyo. Na kama akishindwa kufanya hivyo, maanake tutamwambia waziri huyo mtu wake ameingizia hasara serikali. Nimeona tumetumia zaidi ya milioni 231 mpaka hivi sasa, lakini hakuna mafanikio katika mradi huu. Kwa hiyo watu ambao wamezoea kula fedha za serikali lazima tuendelee kubanana hivi hivi, mguu kwa mguu, kichwa kwa kichwa, tuhakikishe kwamba mafanikio yanapatikana kwenye serikali ya awamu ya 5. Hii miradi ilikosewa, lakini hatuwezi tukaishia hivi. Mradi umeharibika hivi, tutaendelea kuacha? Hatuwezi kuendelea kuuacha hivi hivi, lazima usanifiwe tena tuweze kuona kwamba huu mradi ulete mafanikio.